Kawaida show yetu tena inakujia kwako, na leo tunakwenda kujifunza kitu kizuri sana. Ni kitu ambacho binafsi ninaamini kitagusa watu wengi, na wewe binafsi unayenisikiliza kinaweza kukusaidia. Na eneo ambalo tunaweza kugusa zaidi leo ni namna ambavyo inaweza kukusaidia kuanza biashara au kuanza kufanya unachokifanya. Watu wengi wamekuwa wakiuliza nifanye nini ili niweze kuanza ninachotakiwa kufanya. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anasema mimi na 500,000 naweza kufanya nini? Mwingine anasema mimi na 700,000 naweza kufanya nini? Nikiwa na 100,000 nifanye nini? Kuna mwingine anasema mimi na 1,000,000 nifanye nini? Hata mwenye 10,000 anasema mimi na 10,000 nifanye nini? Kwa hiyo leo nakwenda kufundisha namna ambacho unaweza ukafanya ikakusaidia kuanza kile unachotaka kukifanya, kwa sababu kuna mifumo na misingi ya kuanza. Kuna somo ambalo nimelifundisha hapo nyuma, hapo awali nilifundisha kwamba masuala ya fedha source yake, yani chanzo cha wewe kufanya unachotaka kufanya kwa upande wa fedha ni psychological zaidi, ni swala liko kwenye fikra zaidi kuliko kwenye physical, kuliko kwenye kusikia hali yoyote ile katika mwili wako, kwa sababu ni swala la kisaikolojia, liko kwenye fikra zaidi. Kwa hiyo namna ambavyo umefanya fikra zako kufikiri zinaweza kukusaidia kufanikiwa au kukufanya ukwame. Kwa hiyo swala la msingi ni kuona namna ambavyo tutafundishana leo, namna ambavyo fikra zako utaziweka ili ziweze kukusaidia ukwamke, utoke hapo ulipo, uweze kuanza kufanya chochote unachokifanya. Na hata kama tayari unafanya, namna ya kukufanya ukae hapo, namna ya kukufanya uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kuna fikra ambazo ukiwa nazo zinakusaidia kuanza, zinakusaidia kuendelea na zinakusaidia kukua. Katika maisha yetu haya, nimewahi kuona mimi mwenyewe kwenye maisha yangu, ninapokuwa ninawaza kitu chochote, huwa ninawaza katika engo kuu mbili. Ninawaza kwamba ili wazo ninalotaka kulifanya, kwa mfano labda nataka kuanza kufuga kuku. Mfano tu, nataka kuanza kufuga kuku. Kuku wa mayai. Kwa hiyo nikiwa nawaza kitu hicho, huwa ninaanza kwa kujiuliza ni kitu gani niko nacho ili niweze kuanza kufuga kuku. Au ninajiuliza ni kitu gani kinachokosekana ili niweze kufuga kuku. Kwa hiyo kwa biashara yoyote au kwa wazo lolote ulionalo, unaanza kwa kujiuliza hayo maswali mawili. Ni kitu gani nilicho nacho na ni kitu gani ambacho sina ili niweze kufanikisha jambo hili. Sasa ukishajiuliza hayo maswali ukaegemea upande mmoja, inaweza kufanya ukafanikisha, na ukiegemea upande mwingine wa maswali hayo hayo mawili, mojawapo linaweza kukusaidia ukafanya vizuri na upande mwingine ni ambao unakufanya ushindwe kufanya. Kwa hiyo watu wengi ambao wamekwama, wameshindwa kufanya vizuri na wanabaki hapo hapo kwa sababu wameegemea kwenye upande wa swali moja. Kwa hiyo swali lingine linasababisha wewe uweze kufanikiwa. Ukijiuliza kwamba ni kitu gani nilicho nacho ambacho kinaweza kusaidia mimi niweze kufanikiwa, na ukang'ang'ania hapo, utaanza kuassess, kuangalia vitu ambavyo vinakusaidia wewe kuweza kufanya vile ulivyo navyo. Lakini ukijiuliza kwamba ni kitu gani ninachokikosa ili niweze kuanza kufuga kuku, utaona unakosa, kuna vitu vinakosekana, kuna vinakosekana, vinakosekana. Mwisho wa siku, kwa sababu vinakosekana, utaona kwamba huwezi kufanya kwa sababu vinakosekana. Kwa hiyo mtu anashindwa kufocus kwenye kitu alichonacho, anafocus kwenye kitu ambacho hana. Na hiyo ndo somo langu kubwa la leo. Kwa hiyo watu wengi ambao wamekwama kufanya ambacho anatakiwa kufanya, mara nyingi sana wamejiangalia ni kitu gani wanachokikosa kwenye maisha yao au kwenye mtizamo wa wazo lile, alafu ameweka attention, ameweka nguvu zote kwenye eneo la vile vitu anavyovikosa, badala ya kuangalia ni kitu gani anacho aweze kuanza. Yale unayoyakosa sio vibaya kuyaangalia, lakini usiyawekee attention, usiyawekee nguvu zako zote za fikra kwenye upande wa unachokikosa. Jaribu kuangalia kile ulichonacho kikusaidie kuanza. Unaanza namna gani? Hata sisi video zetu za mwanzo ukiziangalia haziwezi kufanana na video ya leo, kwa sababu hatukuwahi kuwaza kwamba ni namna gani tunaweza kusaidika, tunaweza kufanya nini ili tuweze kukosa, kitu gani tunaweza kufanya kwa sababu tunakosa kitu fulani. Hapana, tumewahi kuwaza vizuri, Kwamba ni kitu gani tulichonacho sasa ambacho kinatuwezesha kuanza ili tuweze kuanza. Hatukuwahi kuwaza nini tunachokosa. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tunakosa kitu fulani. Tunafahamu pengine tuna upungufu wa light, tuna upungufu labda wa kamera nzuri, lakini ilitulazimisha kuanza hivyo hivyo. Na kuna watu wanaanza hata kwa kutumia simu. Na kuna watu wanaanza kufanya hivi wanavyofanya hata kwa kutumia simu za mkononi. Lakini wewe leo ukiwaza unakosa nini, hauwezi kuanza. Kwa hiyo ninachokisisitiza kwa mtu yoyote ambaye anaanza, mtu yoyote ambaye anafanya chochote, anza kwa mtizamo wa kuangalia ulicho nacho kwa sasa. Usiangalie kitu unachokikosa. Usiangalie unachokikosa. Ukitumia muda mwingi kwa kagua nini kinakosekana kwenye maisha yako ili uweze kufanya jambo fulani, utapoteza mafanikio madogo ambayo ungeyafanya kwa kutumia kile ulicho nacho. Ukifocus na kile ulicho nacho kinakusaidia kuanza. Kwa hiyo kama wewe unanisikiliza na unataka kuanza biashara, hata kama ni ya kuchoma mahindi, hata kama ni ya kuuza mkaa, hata kama ni ya kuuza karanga, nyanya, maziwa au chochote, amka, nenda kaanze kwa uwezo wa kile ulicho nacho. Una shilingi 10,000 na kuhakikishia inawezekana. Una milioni 1 na kuhakikishia inawezekana. Anza kwa level ile ulionayo. Lakini unapotaka kuangalia mwisho hatima ya jambo, alafu unataka uenze kwa hatima, uanzie kule hatima iliko. Hakuna mtu yoyote ambaye amekuwa alivyo leo, ameanzia hapo. Hakuna mtu ambaye ameanzia alipo leo. Niwe mimi awe mtu yoyote, hata wewe unanisikiliza na shahidi, ulivyoanza na leo ni tofauti. Na kilichosababisha wewe uanze ni kuthubutu kwa kuamini ulicho nacho. Ukiamini ulicho nacho, hata kama ni kidogo, hata kama ni taaluma, hata kama haijakuwa, kadri unapofanya mara kwa mara, nishasema, ukarudia kufanya unachokifanya, kinakujengea umahiri, kinaujengea mafanikio. Ni kidogo, lakini ni hatua. Kwa hiyo usiache kuanza kwa sababu kuna kitu unakikosa. Usikae na kuangalia kwamba ninakosa kitu fulani, kwa hiyo hapa anatakiwa aje mtu mwingine ambaye ana hicho kitu ili niweze kuanza. Ukiweka tu utegemezi wa kuanza kwa sababu kuna kitu unakikosa na umefikiri au umeona kwamba anacho mtu fulani, kwa hiyo ukasubiri mtu fulani yule aje ndio yeye wewe uweze kuanza, hautaanza. Kwa sababu utakuwa umemuingiza mtu mwenye ratiba zake kwenye ratiba yako. Kwa hiyo mwisho wa siku mafanikio yako yataanza kumtegemea yeye. Lakini ukianza kwa ulicho nacho, ukianza kwa namna unavyoweza, ukianza kidogo kidogo, utaanza kwa fikra za kuamini kwamba ulicho nacho kinaweza, na kweli kitakuwa kinakuwezesha kupiga hatua moja, utapiga hatua ya pili, utapiga hatua ya tatu, na pengine hata matarajio yale ambayo ulikuwa unayataka mwishoni yasiwe yale uliokuwa unaona mwanzo. Kwa sababu ukianza yataanza kukupatia matokeo ya hapa na kuendelea mbele, na matokeo haya yanaweza kuwa na shape tofauti kabisa na shape uliyokuwa unaiona wewe wakati unaanza. Sasa ukitaka kulazimisha shape unayoiona ambayo una kitu unachokikosa uanzie hapo, utaona moyo wako na nafsi yako imekosa nguvu za kuanza. Kwa hiyo watu wengi wamekosa nguvu za kuanza, au ile hali motisha na morali ya kuweza kuanza, kwa sababu nguvu zao za mawazo wameziweka kwenye vitu ambavyo hawana. The missing part. Mtu anaangalia kwamba kile kitu ambacho sina, ningekuwa na hiki, ningekuwa na kile, ningekuwa na mtaji, ningekuwa na hiki, ningekuwa na kitu fulani, ningeweza kufanya. Anashindwa kujiassess kwamba pale alipo ana kitu gani. Labda ana uadilifu, lakini labda ana utaalamu fulani, labda ana 10,000, labda ana kitu fulani ndani yake, au kuna mtu anasupport kazi yake. Anasahau vitu ambavyo viko vinamzunguka, anaanza kung'ang'ania vile vitu ambavyo hana. Tumewahi kuwasaidia watu kwa kutumia shilingi 10,000, wakaenda kununua karanga, wakaja kilo 3 kwa shilingi 2,000 2,000, walivyozifanya wakazikaanga, wakanunua na mayai, wakazichanganya, wakaenda kuuza kutoka kwenye 6,000 walizonunua na nyingine wakanunua mifuko, wakazalisha kutoka kwenye 10,000 wakajikuta wamepata 15,000. Wakatoka 15,000 wakajikuta wamepata 20,000. Baada ya wiki moja wakaleta kwetu kabisa 40,000 ambayo imetokana na shilingi 10,000.
Na baada ya muda kuforward story hii mbele, walifika mahali mpaka wakawa na wafanyakazi wao na wakapata msaada mwingine huko njiani, lakini ni kwa sababu walithubutu kuanza na shilingi 10,000, kile walichokuwa nacho kwa wakati ule. Lakini mtu leo ana 100,000 analalamika, mimi natakiwa nianze nini? Analalamika sijui kitu cha kufanya. Basi ujue hapo tatizo sio hela, tatizo ni ukosefu wa maarifa yale ambayo unatakiwa uwe nayo, lakini tayari una fedha. Anza kwa kile kitu ulichonacho mkononi. Anza kwa kufuatilia namna ambavyo utaanza, utakapoitumia ile fedha ndivyo ambavyo inaweza kukusaidia. Unaweza ukaitumia shilingi 10,000 kama nauli ya kukupeleka kwa mtu mwenye maarifa, akakupatia maarifa namna ya kufanya. Lakini ukikaa ukasema mimi na 10,000 tu nifanye nini? Siwezi kufanya ninachotaka kufanya, ukalala nyumbani, ukabaki nayo, au ukaenda ukainunua dagaa au ukainunua vocha ili uweze kuniangalia, basi pengine inaweza kukusaidia. Kwa mfano umenunua vocha kusaidia, ukajifunza somo hili likatoka hapa likaenda kusaidia. Lakini kama umefanya kitu kingine ambacho hakina maarifa, hakikusaidii na hakikujengi, unaweza ukajikuta kweli umekuwa na 10,000, lakini umepoteza kila kitu ulichonacho baada ya kushindwa kufanyia kazi kile kidogo ulichonacho. Kwa naendelea kushauri na kusema kwamba yeyote anayetaka kuanza aanze sasa kwa kutumia kile kidogo alichonacho, kwa kutumia alichonacho, atumie nguvu zake, akili yake na maarifa yake kuweza kuanza, kuliko kutegemea kitu usichokuwa nacho. Sasa kitatoka wapi? Hauna hiyo taaluma, hauna huo mtaji. Unataka kuanza, unasubiri mpaka huo mtaji utokee. Utatokea kutoka wapi? Lakini ukianza, in the course of kuanza, mafanikio nimesema yako njiani. In the course of kuanza, kadri unavyoendelea utashangaa mafanikio yanavyokuja. Utashangaa unakutana na watu wanaokusaidia. Utashangaa unakutana na msaada mkubwa sana mbele yako ya safari wakati ukiwa umeshaanza. Lakini usipoanza kwa ulichonacho sasa, ukaanza kuweka nguvu kubwa kwa unachokikosa, na kuhakikishia utakaa hapo ulipo na hata hicho kidogo ulichonacho kitaondoka, kitakwenda kwa wale ambao wanakihitaji. Lakini ukianza leo, ukaanza kutengeneza tatizo leo, kwa sababu unaona ni tatizo lakini ukalitengeneza, matokeo yake likija kutatuliwa ni wewe utakayefanikiwa. Usiache kufanya kwa sababu kuna kitu unakikosa. Usiache kufanya kitu chochote kwa sababu una pesa ndogo mfukoni kwako. Anza kwa uwezo ulionao, anza kwa kile ulichonacho. Naendelea kusisitiza maneno haya kwa sababu nimeyaona yakitokea kwenye maisha yangu, nimeyaona yakifanyika kweli na yakifanyika halisi kwa kuanza. Unaanza kwa kuchemsha maharage, unayapaki vizuri, unakwenda unauza. Unaona kabisa kwamba kumbe inawezekana kuchemsha maharage kilo moja ni shilingi 2000. Nikianza na kilo 10 ni shilingi 20,000. Nikitafuta hata jinsi ya kuyapaki na kuyapeleka nikiwa na 50,000, mtaji wa maharage umetosha. Naanza kuyapaki maharage, nayafunga, napeleka supermarket nauza. Leo hii kila supermarket ukienda kwa maharage yaliyochemshwa. Kwa sababu tunaanza na maharage ya shilingi 20,000. Kilo shilingi 2000 unaanza na kilo 10. Lakini kuna mtu mwingine anasema mimi nitaanzaje na 20,000? Lakini kumbe ni ukosefu wa uthubutu wa fikra wa kuanza na kile ulichonacho. Anaangalia zaidi anachokikosa. Na wakati huo huo unachokikosa huna namna ya kukipata. Halafu ndio umeweka nguvu zako, umeegemea mpaka umeangushwa na unachokikosa, umelala huko, badala ya kusimama na kile ulichonacho. Watu wote waliofanya vizuri wamesimama upande wa ulichonacho. Maskini anaendelea kuwa maskini, au mtu ambaye hana anaendelea kuwa hana, kwa sababu muda wote anawaza kitu anachokikosa. Alafu mtu ambaye anafanya vizuri anaangalia uwezo alionao sasa, anauboresha alichonacho, hata kama ni kidogo, lakini anaona kama ni kikubwa, anakiboresha kile kitu, anakifanyia kazi leo, anakifanyia kazi kesho, anakifanyia kazi kesho kutwa. Baada ya mwezi mmoja unakuta ameshapiga hatua, unaanza kusema tulikuwa naye mtaani huyu, tunamfahamu, tulikuwa naye hapa, tunasoma naye, tumefanya hivi. Wewe umekaa unacho kitu lakini hutaki kufanya, unasubiri kwamba kuna siku kitakuwa tofauti. Hakiwezi kuwa tofauti kama hujaanza. Kwa hiyo nikuombe na nikuombe ndugu yangu unayetazama video hizi au show hii yetu, anza kwa uwezo ulionao. Fanya sasa kwa uwezo ule ulionao. Usimtegemee jirani, usitegemee mtu fulani unasikia tu stori zake kwamba labda yeye ndo mtaalamu wa mambo hayo, ukashindwa kuanza, unamsubiri huyo mtaalamu aje kwako. Hawezi kuja. Fanya, anza. Akiona unakwama, umelegea kabisa, umeshindwa, anaweza kusema atataka kukuamua akusaidie. Lakini pale unapokuwa umeanza, Huwa tunasema ni vizuri kukwamuliwa ukiwa na kianzio. Kwa hiyo ni vizuri uanzishe kitu, alafu changamoto kadri inavyokuwa ni changamoto kubwa, ukizitatua ndo kinazidi kuwa kikubwa. Kama nilivyokwisha kusema kwamba mafanikio yako kwenye vitu ambavyo havifurahishi, vitu ambavyo havisisimui, ndio mafanikio yamejificha hapo. Kwa hiyo naendelea kusisitiza watu waendelee kuangalia hizi show, waendelee kuangalia hizi video, lakini zaidi ya hapo waanze kufanya vitu ili baadaye mlete ushahidi kwamba tulisikiliza video yako tukaenda tukaanza, tulisikiliza show yako mkuu tukaenda tukaanza. Leo hii tulianza na 10,000, leo hii mimi na milioni 1. Tulianza na milioni 1, leo mimi na milioni 100. Mtu yeyote aje na ushahidi wa aina hiyo. Kwa hiyo weka muda katikati ya hapo, ukishaanza leo weka muda wa miezi 6 mbele, mwaka mmoja, na kuhakikishia utakuwa mtu wa tofauti. Hautakuwa the same, utakuwa mtu wa tofauti na uliyefanikiwa kwa kuanza na kile ulicho nacho badala ya kufocus yale usiyokuwa nayo. Asante kwa kunisikiliza. Kwa maana hiyo hiyo, anza kusubscribe, fanya hapo show yangu, click hapo button unayoiona, subscribe show hii ili iweze kuwa kubwa, ili tuendelee kuwafikia watu wengi zaidi, ili tuweze kufika kwa watu wengi ambao wanataka kusikiliza elimu kama hii, iwasaidie na wao waanze, taifa lijitegemee, taifa liwe na uchumi uliokomaa, kama mwananchi mmoja mmoja atakuwa ameweza kuanza kufanya anachotakiwa kufanya. Asante sana, karibu tena wakati mwingine.